On to the next one, tuko na Baba Levo, B Levo Ba, mtaalam fundi majumba, nikiwa kutokea hapa Dubai. Umeelewa? Bwana Baba Levo amestep in kwenye refresh leo, na unajua Baba Levo alikosa kama show mbili hivi za Wasafi Festival. Si umeelewa? Hatukuwa naye. Sababu ni zipi B Levo Ba?
Nilisafiri nikaenda Dubai, nikasafiri nikaenda nchi kama tatu nne kwa ajili ya kazi zangu kama ambassador wa makampuni. So Wasafi wanajua kwamba wamenitengeneza, nimekuwa mkubwa na riski inapatikana kupitia makampuni. So sometime una miss show za office, unaenda kwenye show zingine na kwenye kazi zingine za nje ya office, lakini Wasafi Festival imebeba list ya wasanii wakubwa. A list yote iko kwenye Wasafi Festival. So mtu kama mimi ni kama unyoya tu kwenye Wasafi Festival. So hamna kitu chochote unachotetelesha, ni kidogo sana ambacho unatetelesha. Kuna miamba kama Diamond Platnumz, Mbosso, Zuchu, Rayvanny, si Mario, si Jux, nani, mashine zote zipo. So Baba Levo wewe ni chawa. So hiyo inakuwa ukiondoka hamna gap kubwa unalolitoa, ndio maana mambo yanaendelea vile vile, show zinajaza, tunashukuru.
Nakubali. Bana, nataka tuzungumzie kuhusiana na Arusha. Tunaamini watu wengi Arusha wanapenda sana hip hop. Umeelewa? Nataka nisikie experience yako, umeonaje show hii ya Arusha? Na by the way, naweza nikasema ni miongoni mwa wasanii ambao umeperform kwa muda mfupi sana Baba Levo.
Kikawaida kila mtu amepewa time yake ya kuperform hapa kwenye show za Wasafi Festival. Na mimi nafuata masharti ya mwajiri wangu. Akisema Baba Levo utaperform ngoma zako 5, na perform 5. Akisema utaperform 10, utaperform 10. Nimeambiwa ni perform nyimbo 4, nimeperform nyimbo 4, nimemaliza. So it's good. Na cha msingi ni mimi mwenyewe nilikuwa naogopa show ya Arusha kwa sababu najua ni watu wa hip hop. Nikajua je, ngoma zangu kama chawa na nini zitarusha, watawakamata kijiji. Lakini nashukuru kwamba umeona mwenyewe vibe limekuwa mwanzo mwisho, kuanzia wimbo wa kwanza na mpaka wa mwisho.
Lakini ukiachana na hilo bwana, Baba Levo amezungumzia kuhusiana na issue ya DJ wake DJ Lisa ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu sana, na mimi niseme Lisa ni moja kati ya ma DJs ambao wametengenezwa na Baba Levo ama wamepewa platform kubwa, watu wakamfahamu kupitia Baba Levo, umeelewa? Na amejua kuitumia platform Lisa, umeelewa? So Baba Levo anazungumzia kuhusiana na issue ya kumwombea kazi DJ Lisa kwa Zuchu, awe ni moja kati ya DJ wa Zuchu.
Nimpongeze DJ wangu Lisa. Umeona bana? Lisa bana ni DJ wangu.
Sema mshika kiuno. Sijui ndio mshika kiuno.
Mimi simshike. We ni nani?
Mama Ruby akiona.
Ana matatizo. Mama Rube anamjua Lisa na yeye ndo alisema tumwajiri. Kaa hapa Lisa, kwanza kaa hapa kabisa.
Na unampakata kabisa.
Moja kati ya vitu ambavyo nimesikia raha ni kuona DJ ambaye nimemkuza kutokea anaanza kugonga, anagongesha madebe mpaka sasa hivi kwenye show anapiga show, anajua wapi azime, wapi afumue. Zamani Lisa huyu ulikuwa wakati anakupigia yeye hawazi kukupigia wewe kama msanii, anawaza yeye kujirekodi. Sijui kama unanielewa. Kwa sehemu ya kuzima hazimi, anajikuta yeye ka concentrate kwenye kujisnap wakati wewe una perform. Lakini sasa hivi unamuona kabisa amekutolea mimacho msanii kuona ishara, kwa sababu msanii anamwamrisha DJ kwa ishara. Muendelea vizuri, zima, washa mikono tu, unaona kweli yuko vizuri. So congratulations mama.
Sawa, neno lako.
Kia hatua kingine aolewe, kwa sababu hivi mambo ya madanga kuna siku tutakuja kukupoteza. Nakwambia ukweli, tafuta mume uolewe, au mrudie yule mume wako mlozaa naye mtoto.
Haya, Lisa, neno lako kwa Baba Levo kwa namna ambavyo amekusupport kukutoa ulipo na mpaka sasa hivi ambapo umefika.
Mi nipende kwanza kumshukuru sana Baba Levo kwa sababu ni mtu ambaye alinishika mkono. Wanakuambia ukija hapa da kuhangaika kujitafuta utakutana na changamoto nyingi sana, lakini bahati nzuri mi sikukutana na changamoto nyingi sana. Yani bahati nzuri nilifika na kukutana na Baba Levo, nikamuelezea shida yangu na alinisaidia mpaka hapa kuona nilipofika. Ni yeye ndo alinishika mkono mpaka wewe ukanifahamu Mchaga OG kwamba kuna DJ Lisa International. Yani mimi nilitumia njia moja tu Baba Levo, sikuhangaika sana.
Na nikupe tu exclusive, nimemwombea kazi kwa Diamond Platnumz na soon atakuwa official DJ wa Zuchu. Umeelewa vizuri? Na nazungumza hii, sitaki watu ambao wanafanya kazi na Zuchu wakasirike, wamkasirikie Lisa wala nini. Wana nafasi wote. Zuchu ni DJ, ni msanii mkubwa. Hawezi kuwa na DJ mmoja tu kana kwamba akiumwa huyo DJ au akiwa na kazi zake zingine Zuchu ashindwe kuweza kufanya show. So au Zuchu apigiwe show na watu wengine ovyo ovyo. So nimeongea na Diamond Platnumz, alikubali na nadhani wako katika mambo ya kufinalize baadhi ya vitu ili kuweza kumfanya Lisa atembee na Zuchu mataifa yote, nchi zote, show zote. Na unajua Zuchu sasa hivi ni namba 1 kwenye nchi yetu ya Tanzania. So Lisa nadhani atakuwa DJ wa msanii namba 1 Tanzania. Hata mimi sitotaka kumtumia sana Lisa kama atakuwa DJ wa Zuchu kwa sababu nataka concentrate kule ndio kutakuwa kuna mafanikio zaidi kuliko huku kwangu. Huku kwangu ni heka heka mbili tatu ambazo atakutana nazo. Kuna show zingine mnaweza mkaenda mkakutana na za uso.
Moja kati ya kitu ambacho Watanzania wakifahamu kuhusiana na wimbo wa Amen wa Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz.
Okay, Diamond Platnumz.
Sasa hii ni exclusive na hapa.
Okay.
Kuna mchungaji bwana alijitokeza. Huyo mchungaji alikuja kama na dola 50,000 hivi, anataka kununua ule wimbo ili awe anaupiga kanisani kwake. Ambao kwa dola 50,000 ukiziconvert kitanzania kwa Tanzanian shillings ni kama vile milioni 100 na umeelewa? So anataka kununua huo wimbo wa Amen wa Baba Levo akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Lakini Baba Levo alikataa. Kwa sababu alienda kumuomba ushauri Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akamwambia, sikia Baba Levo, wewe una uwezo wa kuingiza hiyo milioni 100, zaidi ya hiyo milioni 100, tofauti na kuuza huo wimbo.
Kweli na nilikuwa nataka nikuambie Baba Levo yani sio.
Kwa hiyo achana naye. Baba Levo akakataa. So Baba Levo huyu hapa anatuelezea kuhusiana na hiyo story.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Ni kweli kwanza tumetoa Amen na kuna yupo mchungaji mmoja ambaye kiuhalisia ni rafiki yetu, ni mtu mzuri, sio mtu mbaya. Mungu amemsaidia, ana riziki ya kutosha, ana hela, ana mahela ya kutosha, na kuna baadhi ya vitu ambavyo kiuhalisia angeweza kufanya kwenye Amen. Ameona ni wimbo mzuri na yeye mwenyewe anaimbaga nyimbo sometimes za gospel, sometimes za kawaida, ana makanisa Marekani na vitu kama hivyo. So akataka kuweka hela kwenye Amen, na mimi sasa Amen ni ngoma ambayo kiuhalisia 100% namtegemea Diamond kwenye kila jambo. So ikabidi niende nikamshirikishe Diamond Platnumz kwamba bana, kuna jambo hili limekuja na mimi siwezi kufanya maamuzi moja kwa moja kabla sijakuuliza. So kama unabariki, tuendelee na negotiation na huyu mchungaji ili aweze kutoa hiyo hela kama milioni inafika 100 na kitu nadhani. Umeona bana, tuendelee na maisha mengine. Diamond Platnumz ana jicho la mbali zaidi ya mimi. Akasema Baba Levo, najua wewe unaweza kuwa una shida na hela, lakini uwezo wa kupata milioni 100 unao. Umeelewa? Hii 100 achana nayo kwanza. Umeelewa? Kwa sababu amenipa sababu ambazo ni za msingi. Baadhi ya watu wanataka kufanya kazi na Diamond lakini wanashindwa kumfikia, labda kutokana na price anayowapa na kila kitu. So wanaweza kutumia mgongo kupitia wewe ili waweze kufanya kazi na Diamond Platnumz. So Diamond ana jicho la kuona hilo kwamba bana, hii anataka kumtumia Baba Levo kufanya naye kazi, lakini mimi kwa upande wangu sikuona kama kuna ubaya wowote, kwa sababu yule mchungaji ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ana love, umeona bana, na Mungu ameshamsaidia, ana mahela. So lakini Diamond kama amedoubt, mimi siwezi kuendelea na hiyo kitu. Nimerudisha mguu nyuma, nimeacha milioni 100 ipite, tuendelee na maisha mengine ambayo tunaendelea mpaka sasa hivi.
Lakini pia bwana Baba Levo akazungumzia kuhusiana na ugomvi ama kama ugomvi, beef,
Misunderstanding.
misunderstanding.
Yaani kimepanda meli hicho Kiingereza kunywa kwanza. Sip it, sip it. Ehe. Aya, misunderstanding. Tuirudie.
Asante Dameri.
Okay?
Misunderstanding ambayo inaendelea kati yake yeye na Mwijaku.
Ah, okay.
Umeelewa? Sasa inasemekana kwamba chanzo ni kuhusiana na dili la kampuni fulani.
Maokoto.
Chanzo ni maokoto.
Okay.
Bwana Baba Levo, what's going on between you and Mwijaku?
Hakuna kampuni yoyote ambayo nimesema kwamba sio waaminifu, ni matapeli. Hilo neno naomba lifutwe hapa hapa. Hamna kampuni yoyote nimeitaja inayofanya mambo ya utapeli. Mimi nimeelezea namna ambavyo watu wanaweza kupata nyumba kwa bei rahisi zaidi.
Umeona bana, makampuni yako mengi yanafanya biashara ya kujenga, ya kuuza viwanja, manyumba na kitu. So mimi nimewashauri watu watafute kampuni ambayo inaweza ikawapa price rahisi kuweza kupata nyumba kirahisi. Lakini cha pili, kuhusiana na Mwijaku, mimi sitaki kufanya kazi na Mwijaku kwa sababu moja tu. Yeye akipata fedha anaenda kukaa kwenye vitu sehemu, anaanza kumwongelea vibaya Diamond Platnumz. Sasa ukimwongelea vibaya Diamond unakuwa umenigusa kwenye maisha yangu moja kwa moja, kwa sababu Diamond ni mtu ananisaidia mimi, ndo mzizi wangu. Haya makampuni yote yamekuja baada ya Diamond kuniweka kwenye level ya juu. So siwezi kukubali kuona mtu anashambulia mzizi, sababu kampuni inaweza ikakuchukua wewe ikafanya kazi na wewe miaka miwili ikakuacha. Diamond unarudi kwa Diamond pale pale kwenye mzizi. Umeelewa vizuri? Na Diamond nimekuwa natumia nguvu yake alionayo kunifanya niendelee kusurvive kwenye game yangu. So huwezi kuwa unamsema vibaya, unaongelea vitu vya ovyo, afu mimi nikawa wewe ukawa rafiki yangu tukawa tuko pamoja. Haiwezekani. Diamond mwenyewe atajisikia vibaya. Umeelewa vizuri? So yapo kazi nyingi sana nimezikataa. Nimekataa kazi nyingi ambazo zinataka tufanye kazi kwa pamoja. Nimesema hapana, kama mnafanya naye kazi, fanya naye kazi. Sababu anafanya kazi nzuri, anatangaza vizuri na kila kitu. Fanya naye kazi, mkimaliza mtakuja tutafanya na mimi kazi. Kama kampuni haiingizi chochote kupitia wewe, haiwezi kung'ang'ania miaka 5. Kampuni kama Magic Builders ambao wako mpaka kwenye Wasafi Festival hapa, niko nao tunaenda mwaka wa 5. Tunafanya kazi pamoja na kampuni. So unaona kabisa ni watu ambao wana respect, wanaona kabisa Baba Levo tunafanya kazi, tunaenda vizuri. So kama kampuni itafanya kazi na mimi, itanizurumu, itafanyaje? Nitajitetea namna ya kuweza kupata riziki yangu kivyovyote vile, bila kujali kwamba watatengeneza propaganda ya kusema kama Baba Levo sio anatokana kampuni na kila kitu. Hiyo ni propaganda ambayo kiuhalisia, propaganda huwezi kuzikwepa. Ni watu wanataka kukuharibia, wataweka propaganda, lakini kiuhalisia kabisa 100%, hata makampuni ninayofanya nao kazi yanasema ni nani anaweza kumzingua Baba Levo kwa namna ambavyo anatufanyia kazi, anarudisha 100% kampuni inapata mafanikio yale ambayo tuliyataka kwa 100%. Kwa nini umzingue mtu wa design hiyo?
Refresh.